WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, WanawakeLive, wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke.
Karibu sana mtazamaji wa Joyce Kiria WanawakeLive. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa ndani ya East Africa TV na ni katika kipindi chetu ambacho kwa kweli kinampa mwanamke sauti, lakini vile vile kinampa mwanamke nguvu. Yaani kwamba pale ambapo anahitaji jamii iweze kusikia aidha ni kilio chake au anahitaji kuhamasisha wanawake wengine na jamii kwa ujumla kuhusu jambo fulani, basi hapa ndio sehemu yake. Lakini vile vile pale ambapo unahisi umekata tamaa, unahisi kushindwa, unahisi kwamba dunia imekukataa, imekutupa, basi vile vile hapa ndio sehemu ambapo unabwaga moyo wako, ndio sehemu ambapo inakupa nguvu, unapata matumaini, unaanza upya na hatimaye unaweza kufurahia maisha kwa ujumla wake. Kwa hiyo nikualike sana na nikukumbushe kwamba tunapewa sapoti kubwa kabisa kutoka QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Vile vile tunapewa sapoti na mtandao wa gharama nafuu kabisa hapa nchini Tanzania, mtandao wa Tigo, na vile vile sabuni ya medicated soap ya Family na dawa ya meno ya Family Dent. Kwa hiyo jamani, kwa ujumla wake wanatupa fursa, wanatuwezesha sisi tuweze kukutana hapa ndani ya East Africa TV. Pamoja na hawa wadhamini wetu, mimi napewa muonekano mzuri kabisa kama unavyoona kila siku nazidi kupendeza. Muonekano huu unaupata kwa Beauty Point kwa upande wa mavazi na viatu pale Mayfair. Ukifika pale kwa kweli kama unahitaji kupendeza wewe, basi kiu yako itakuwa imekatwa kabisa. Na vile vile ukitaka kupendeza kwa upande wa makeup, upate makeup nzuri kabisa, utapata hapa kwa dada Maznat Bridal Care Mikocheni. Kwa hiyo hao ndio wanaonipa muonekano mzuri, naweza nikawa na confidence ya kutosha, nikawa na furaha, nikawa najiamini na kadhalika. Na wewe ukitaka hivyo, kwa kweli hivyo vitu ni unapata, wala sio gharama ukifika pale, yani kwa kawaida kabisa, gharama nafuu naweza kusema unapendeza. Hao ndio ambao wanatupa sapoti. Na naomba sasa, kabla hatujakwambia leo tumekuletea kitu gani kwenye kipindi, kama ilivyo ada, tuweze kupitia mawili matatu ambayo wewe ulitutumia wiki iliyopita.
Wanawake, wanawake, WanawakeLive, wanawake.
Mtazamaji, wiki iliyopita tulikuwa na wanawake ambao walikuwa wanawakilisha sauti za wanawake walioko pembezoni, wakituambia sauti zao katika mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, wangependa kuona nini. Kwa hiyo tuliona dada Sofia ambaye anatoka Warembo Forum, sehemu ambayo kuna wanawake walioko pembezoni, hasa wale ambao wanasimama barabarani kuuza miili yao. Lakini vile vile tulikuwa na dada Adelina ambaye yeye anawakilisha wanawake wenye ulemavu. Sasa tunaye mchangiaji hapa ambaye alitumia au alichangia kupitia wanawakelivetv.com. Hii ni website yetu. Anaitwa Tunu Chomba. Yeye anasema kwa upande mwingine katiba inaweza ikasaidia kwa kuwa ikileta usawa wa kijinsia, wananchi watapata hata elimu na kuwapa watoto wa kike na wa kiume usawa wa kielimu kuanzia chini. Na huo ni msingi mkubwa sana wa maisha. Kwa hiyo elimu inaweza kufanya huyu mwanamke akawa na mwelekeo mzuri. Ila ningeshauri si tu katiba iweke usawa wa kijinsia, ila itungwe sheria kali kwa yeyote atakayekuwa anafanya kazi ya uchangudoa. Ila hata wale wanaume wanaonunua nao pia watungiwe sheria kali, maana uwepo wao wa kununua pia unachangia hawa kuwepo. Laiti wanaume wanaonunua wasinge kuwepo, sidhani kama hii biashara ingeshamiri. Shukrani sana Tunu kwa mchango wako.
Kwa upande wa Hamadi Rashidi, yeye anasema rasimu ya katiba izingatie haki za wanawake bila kusahau makundi maalum kama wanawake wenye ulemavu wa ngozi kwa lengo la kuondoa unyanyasaji, ubaguzi katika nchi yetu. Kama nchi hii inaitwa huru, pia katiba iendeleze uhuru huo kwa kujumuisha haki za makundi maalum ndani ya katiba. Kwa wale ambao wametumia simu zao za mkononi wakaandika neno W Live wakaacha nafasi na kuandika ujumbe wao kisha wakatuma kwenda 15678. Bahati Joseph yeye anasema, Dada Joyce, kipindi cha leo kimenigusa kweli. Watu wenye ulemavu wapewe kipaumbele kwenye katiba na sheria za nchi. Cha kusikitisha, wabunge wetu wameweka mbele siasa katika bunge la katiba na kusahau kutilia mkazo kwenye mambo ya msingi kama hayo.
Wanawake, wanawake, Wanawake
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, asante sana kwa kuendelea kutumia maoni yako. Maoni yako ni ya msingi sana kwetu, na kama unataka kutuambia jambo lolote, basi kama unatumia simu ya mkononi, tafadhali andika neno W Live, unaacha nafasi, unaandika maoni yako hapo, kisha unatuma kwenda namba 15678. Lakini kama unatumia mitandao ya kijamii, basi unaweza ukaingia wanawakelivetv.com, au vile vile unaweza ukatembelea page yetu ya Facebook ambayo ni Joyce Kiria TZ, au unaweza ukaenda @Joyce Kiria kwenye Twitter, na vile vile unaweza ukaenda Instagram Joyce Kiria. Kwa hiyo kote huko unaweza kutuambia chochote ambacho tunaweza tukakifanyia kazi ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live. Sasa ni wakati wa kukuambia wiki hii kuna nini. Jamani, kama nilivyosema, hapa ni sehemu ambayo wanawake wa Tanzania wanaweza kupitisha sauti zao wakatuambia mambo mbalimbali. Au vile vile tunaweza tukakutana na wanawake mbalimbali ambao watakuwa wanashare masuala mbalimbali ili kwamba tuweze kuongezeana ufahamu na mambo mengine. Lakini yote kwa yote, pia kama jamii, kama taifa, tunaweza tukakutana hapa bila kujali wewe ni mwanamke au mwanaume kwa ajili ya kuelimishana ili mwisho wa siku wanawake wa nchi hii na wanaume wa nchi hii waweze kuishi na kufurahia maisha kama watu wa kawaida, kama binadamu wengine. Manake kuna wanawake ambao tunaishi kama wanyama ndani ya nchi yetu, ukatili umekuwa ni mwingi, mambo kwa kweli hayafai ndani ya taifa letu ambayo kwa kweli wanaopitia ni wanawake walio wengi. Kwa hiyo ndani ya kipindi tunawapa nafasi. Bado niseme kwamba ndani ya kipindi chetu cha leo tunasapotiwa na Tanzania Media Fund ambao walitupeleka Dodoma. Ulikuwa ni project ambayo specific ilikuwa ni kwa ajili ya Dodoma. Kwa hiyo usishangae Dodoma TMF, Dodoma TMF. Yes, ni kwa ajili ya kuweza kuangalia masuala ya ukatili wa kijinsia kule mkoa wa Dodoma ili kwamba tuweze kupunguza na baadaye uishe kabisa, kwa sababu takwimu zinaonyesha mkoa wa Dodoma ndio unaoongoza kwa wanawake kufanyiwa vitendo vya ukatili wa aina mbalimbali. Na sasa basi nikwambie ukatili wa leo na wenyewe ni tofauti na aina nyingine ambazo umeziona hapa. Kwa mara ya kwanza leo tunaangalia suala la wanawake kurithiwa. Bado ni jambo ambalo liko katika jamii yetu, na hapa tunaye mwanadada au mwanamama ambaye amepitia hayo maisha ya kurithiwa. Ilikuwaje? Tutapata kutoka kwake. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana uungane na Joyce Kiria Wanawake Live ikiwa mkoani Dodoma kwa ajili ya kuangalia masuala haya ya wanawake kurithiwa. Ni sababu zipi zinapelekea na kadhalika na kadhalika. Karibu.
Wanawake, wanawake, Wanawake
Basi mimi nakukaribisha sana katika vipindi vyetu ambavyo tunaendelea kuvifanya katika mkoa huu wa Dodoma, vipindi ambavyo vinahusika na swala zima la ukatili wa kijinsia. Na huku Dodoma jamani, ukatili wa kijinsia kwa wanawake upo wa aina mbalimbali. Na hapa ninaye dada au mama ambaye amepitia ukatili wa kijinsia, na moja kwa moja mimi nitakuomba uungane naye ili uweze kusikia ni ukatili upi aliupitia yeye. Dada, karibu sana.
Asante.
Ehe, hebu kwanza jitambulishe.
Mimi naitwa Monica.
Ndio.
Monica Chipana.
Ehe, ni wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Dodoma, lakini naishi Lukali, sehemu ya Lamaiti huko.
Ehe. Okay. Ehe.
Mimi nilifiwa na mume wangu.
Ndio.
Mimi ni mama mjane.
Ndio.
Nilipofiwa na mume wangu, wale ndugu zake na marehemu wakasema sisi tutakupa mtu wa kukutunza kama ni mdogo wake wa marehemu.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Nikasema mimi haiwezekani.
Ndio.
Kasema basi kama haiwezekani sisi tunachukua watoto tukakae nao.
Ndio.
Kasema sasa mtatutenganishaje na watoto wangu, si watajizidi kujisikia tuko yatima zaidi.
Ndio.
Acheni nikae na watoto wangu.
Ndio.
Wakasema hapana, haiwezekani kama wewe umekataa.
Ndio. Mm.
Wakabidi wachukue wale watoto.
Mm.
Na mimi nikakaa, baada ya wiki moja nikawaza watoto wangu.
Mm.
Na hii kweli wameniacha kwenye majozi, tena kuninyang'anya watoto sio vizuri.
Mm.
Kabidi niwafuate watoto wangu baada ya wiki 2.
Baada ya muda gani? Mm.
Kwenda huko kasema basi nimekubali kurithiwa ili nikae na watoto wangu.
Kurithiwa. Ehe. Ndio.
Hivyo wakasema basi hapa hatukai hapa kijijini, tuna mwanaume anaishi huko mapolini, mashambani, yani Kondoa.
Mm. Huyo mdogo wake mume wako ambaye amekurithi. Ehe.
Akawa na mke. Basi nilipoenda akawa na mke mwingine.
Mm.
Nilipoenda yule mwanamke, siku tu ya kwanza kufika walikuwa wanavuna mahindi.
Mm. Mm. Kabla haujafika huko, wakati ulivyomfuata mlikaa pale kwa muda gani? We na yeye.
Pale kwa yule mwanamke tulikaa kwa
Mm, kwa mwanaume kwanza kabla hajamfuata mke wake.
tulifikia kwa mke wake.
Yaani we ulivyotoka baada ya wiki 2 mume wako kufa, si walichukua watoto? Alafu baada ya hapo ulienda wapi?
Tulienda nyumbani kijijini, ndio tulipeleka msiba huko kwao.
Ehe.
Tulivyomaliza hapo msiba ndo wakawa wamenipa huyo mwanaume.
Ehe. Mhm.
Mimi nikarudi kwanza huku Dodoma.
Mm.
Haya, nimekaa huku Dodoma baada ya wiki 2 nikawaza watoto wangu.
Mm.
Wale watoto nimewaacha kule.
Mm. Mm.
Na wale watoto ndo watazidi kujisikia yatima zaidi.
Ndio.
Bora niende nikakae na watoto wangu ili niwafariji.
Sawa sawa. Mm. Kwa hiyo watoto walikuwa wako wapi sasa?
Ndio wako kwa huyo baba, huyo aliyenilisi sehemu za Kondoa huko mashambani porini.
Wapi? Ndi wapi? Kwa hiyo alikuwa na mke wake huko huko? Aha.
Akawa na mke mwingine huyo mke wake.
Mhm. Sawa.
Kwenda nikakuta wale watoto yani wako kwenye hali mbaya.
Mm.
Yani watoto wameumwa upele, hawaogeshi wala nini.
Mm. Mm.
Na kule sehemu wanaokaa ni shida ya maji.
Mm.
Mtoto nilivyoenda nikawa nauguza wale watoto nawaogesha, hivyo naomba maji kwa majirani hao wanaoishi nao, nawaogesha wale watoto nawaosha ule upele, wale watoto wakawa wamepona.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Basi yule mwanamke akawa yani hataki yule mwanaume aje hata kunisaidia chochote.
Sasa ulipofika pale mkawa mnaishi sehemu ile ile moja.
Moja
Kwa hiyo wewe ukawa mke wake sasa.
ikawa ni mume wangu.
Akawa ni mume wako ambaye amekurithi. Kwa hiyo mkawa
Ishi pamoja pale.
mnaishi pamoja.
Lakini ni matatizo tu yakawa yananikuta.
Mm. Mhm.
Mkilala usiku yule mwanamke anakuja kukumwaga kama yale matandiko mmelala, anakumwaga.
Mm. Mm.
Nilikuwa na mtoto mdogo, tunalala chini na watoto.
Mhm. Na huyo mume
Mume yuko pale pale, hasemi chochote, yani mwanamke ndio kambana zaidi.
hasemi chochote. Mm.
Haya, nikawa nalala chini, siku moja nikachukia, nikaondoka usiku na yule mtoto mgongoni.
Mm. Mtoto wako wangapi?
Kasema bora watatu.
Mhm.
Nikasema acha niende huko ambako wale wakubwa kubwa wako kule kwa baba yao mkubwa.
Mm.
Niende tu bora nikakae huko, niondoke kwa huyu mwanaume nilikofikia.
Sawa sawa.
Balozi akasema sasa we usiku na huku wanyama wakali, ulale tu usiku, mimi kesho nitawashuluhisha na huyu mke mwenzako.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikakubali, ndo nikalala.
Mm. Mm.
Asubuhi yake wakatushuluhisha.
Mm.
Nikasema naomba mnipeleke kwa watoto wangu, kwa huyo shemeji ambako wapo nikawaone.
Mm. Mhm. Mm.
Ndo nilivyoenda huko kwa walivyonipeleka kwa watoto wangu, nikawakuta watoto wangu wana hali mbaya kweli yani.
Mm. Mm.
Mpaka mimi nilijisikia uchungu.
Ndio.
Watoto wana upele yani hawaogi wala nini.
Mm.
Nikawa nakaa tu nakaa, yule shemeji yangu akanionyesha shamba, wakati wa kulima ukawa umefika.
Shemeji ni yupi sasa? Ndio huyo alokurithi?
Shemeji mkubwa, mdogo wake ndo alinilisi.
Mm. Mhm.
Yaani shemeji ambaye marehemu amemwachia.
Aha.
Akanisema shemeji, hili shamba ndo utalima na watoto wako hapa.
Mm.
Na huyo mume wako tutambana sisi akusaidie kulima.
Huyo mume wako alokurithi.
Aliyenilisi.
Mm.
Haya, ndio hivyo tukalima naye siku moja tu tukaanza kukwangua mvua ya kwanza ile, siku moja ya pili akajikata huyo mume wangu.
Nani? Mm.
Akajikata mume wake, mke wake akambana, yani akasema usiende, hamna kwenda.
Mm.
Yani akawa anakuja kunifuata ananitukana yule mwanamke. Yani ananitukana, wewe ulivyokubali kuja huku, kwa nini ulikubali kuja huku kujua kwamba mimi huyu mwanamke?
Mm.
Nikasema sasa si walinilisi mimi, ningejuaje na walichukua watoto wangu?
Mm.
Nilijua kwamba tatizo hili litatokea.
Mm.
Basi ndio hivyo nikawa yule mwanaume baadaye akajikata kabisa. Akawa haji hata kuniletea chakula, na kule kulikuwa njaa, sina hata wenyeji wa kuniletea chakula.
Mm.
Ndio hivyo nikapata mwanaume mwingine akawa Ananisaidia, ananiletea hela, nanunua chakula.
Mm.
Mwisho wake alivyomwona yule mwanaume
Sasa kabla ya huyo mwanaume mwingine ambaye ulimpata, huyu aliyokurithi vipi, mlizaa watoto au kuzaa naye?
hatuzazaa naye.
Lakini si mlikuwa mna okay, lakini mlikuwa mnashirikiana kawaida kama mtu na mke wake, mlikuwa mnalala wote, tendo la ndoa, mlikuwa mnafanya kama kawaida.
Yani hata mwaka ulikuwa bado haujaisha.
Na labda mliwahi kupima kama ana maradhi au wewe una maradhi kwa sababu mume wako alikufa?
Hatujapima, hatujapima, hatujapima.
Nyie yani mmeendelea tu kushirikiana kama kawaida, eh?
Mi yani nililazimishwa tu kuoana na yule mwanaume, lakini sikupenda.
Mm.
Yani walivyonyang'anya watoto ndo uchungu ukabidi unishike
Nikubali kila kitu.
nikubali kila kitu.
Okay. Kwa hiyo baadaye ndio baada ya kuona amekata mguu, matumizi hamna, ndio ukapata mwanaume tena.
Ndo nika ndo akawa ananisaidia.
Mhm. Mm.
Alivyomuona yule mwanaume akaanza kuleta ukorofi yule tena mwanaume aliyenilisi.
Huyo aliyokurithi. Mm.
Akawa anatuma watu, ananunua watu, anawanunulia pombe, wanakuja wanamtishia yule mwanaume, yani wanamkimbiza na mapanga, wanataka kumchoma visu.
Mm. Mm.
Basi yule mwanaume akasema, sasa mwenzangu, haya maisha sitaweza, bora tufanyaje?
Mm.
Tuondoke, tuepukane na hawa washemeji zako.
Mm. Mm.
Ndo tukabidi tuondoke ile sehemu tuliyokuwa tunakaa, tukaenda sehemu kwao huko Goima huko ni Mbulunge.
Mm. Okay.
Basi tulivyoenda huko ndo tukakaa naye tu vizuri, tukawa tumekaa naye vizuri, tukazaa huyu mtoto wa kwanza.
Mm.
Haya, nikasema sasa, nikawa nawaza huku watoto wangu, huyu mtoto wangu ambaye yuko mjini.
Mm. Mm.
Kasema sasa mwenzangu, twende kwetu ukajitambulishe.
Mm.
Akawa naye anazunguka zunguka, hataki, hataki.
Mhm.
Mwaka jana mwezi wa 9 nikawa nimejiwekea vihela vyangu, kabidi nitoroke nirudi huku kwa wazazi wangu niangalie mtoto wangu.
Mm. Okay.
Yani ndo hivyo nimekuja na mimba.
Ya huyo baba. Na kuna mtoto mwingine ulishazaa naye.
Nimekuja
Kwa hiyo huyu tuseme una watoto naye wawili.
wawili, ndo nimekuja na mimba.
Mhm.
Ndo Jumamosi ile iliyopita ya tarehe ngapi sijui nimesahau.
Mm. Mhm.
Ndo nikawa nimejifungua mtoto njiti.
Mtoto ambaye ni njiti. Sasa hivi huyo mtoto ana umri gani?
Ana wiki 2.
Ana wiki 2? Ehe.
Ndio hivyo sasa, sina hata msaada wowote.
Mm.
Yani mtoto wameniambia nimtafutie yani nguo nzito, sabuni na ni mafuta ya kumkandika mengi joto.
Mm. Mm.
Ndio hivyo sina msaada wowote, nakula kwa siku mara moja.
Mhm.
Yani nateseka tu, ndio hivyo, hata sabuni ya kufulia sina.
Mm.
Ndio hivyo yani naomba tu majirani zangu saa zingine wananihurumia, wananipa hela ya kuchotea hata maji, hata viunga ndo napika na kula.
Mm. Mm. Mm.
Sina hata msaada wote. Jamani, ndio hivyo nilikuwa naomba mnisaidie.
Mm.
Kama mtu anayejihusisha na haya matatizo yangu, naomba wanisaidie.
Mm. Ndiyo. Mm. Kwa hiyo ulimtoroka huyu mwanaume wako ambaye una mtoto naye, lakini yeye si alikuwa anakusaidia matumizi? Mm. Sasa kwa nini ulitoroka?
Sasa kilichoniuma huyu mtoto wa huku naye alikuwa hana msaada wowote huku.
Mm. Kwani si ungemchukua uishi naye pale kama yeye anakupenda?
Ndio hivyo nilivyokuja huku wazazi wakasema tu ukae utulie hapa usiende tena huko. Kama yeye mwanaume anakupenda atakufuata huko.
Mm. Sasa na hivyo una mtoto mchanga ambaye unasema tena ni njiti, na yeye itakuwaje wakati we huna kazi yoyote kwa sasa?
Ndio hivyo na nimelala tu hapo kitandani, sina hata msaada wowote.
Mm. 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 Jamani, mambo ni mazito. Kwanza kabisa ni ukatili ambao kwa kweli sikujua kama kuna watu wana, yani nilikuwa nasikia lakini nikajua ni hadithi. Lakini hivyo msikia huyu dada anashuhudia kwamba yeye amerithiwa, na katika mazingira ya kurithiwa yani hakuna hata namna yoyote unaweza ukaangalia labda mwenzio afya yake ikoje, status yake. Yani kwanza du isee, kweli mila inabidi yani Watanzania tu embu sijui tubadilike, sijui elimu isambae. Elimu yani elimu inahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo jambo kubwa ndio kwamba kuna huo ukatili wa kijinsia wa mwanamke kurithishwa. Anarithiwa, yani mume wako akifa unapangiwa tu mtu yoyote anakurithi. Na amesema vizuri kwamba hakupenda, alirudi kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo wanawake wengi wanaorithiwa naamini hawapendi, ila wanakutana na mila zinazowalazimisha. Kwa sababu haiwezekani wewe kama ulimchagua mtu mmoja ukampenda kama mume wako, haiwezekani automatically tu, yani mdogo wake au kaka yake wewe uweze kumpenda.
Aingie tu moyoni mwako na uanze kuishi naye kama aliyekuwa mume wako, ni ngumu sana. Kwa hiyo huu ni ukatili wa hali ya juu, ni ukatili yani ambao haupaswi kabisa kuvumiliwa, na tunachoomba elimu isambae, kwa sababu na imani watu wakielimishwa, na tumeona, tumeshuhudia kabisa watu wengi wanasema walikuwa hawajui, ndio maana walikuwa wanafanya hivyo. Ina maana katika vijiji na makabila ambayo yanaamini katika kurithishwa, elimu ikisambaa sawa sawa, vitendo hivi vitakwisha. Jambo lingine ambalo naliona ni huyu dada. Jamani, kama unavyojua vipindi hivi ni vya Dodoma, wana Dodoma, najua mna uwezo na mna mioyo iliyo na nia njema. Mnamuona kabisa huyu mama katika mazingira haya, hata tuwezi kusema atoke akatafute kazi, kwa sababu ndio kwanza ana wiki 2 tangu amejifungua, na kwa bahati mbaya sana amejifungua mtoto ambaye hajatimia, yani mtoto ambaye ni njiti. Ulijifungua na miezi mingapi?
7.
Mtoto ambaye ni miezi mingapi?
Njiti. 7.
Okay. Kwa hiyo tunajua kabisa yani mtoto huyu anahitaji uangalizi mkubwa sana. Yoyote ambaye anaguswa, jamani, kumsaidia huyu mama, embu amsaidie. Wakati tunaendelea kuhamasisha swala la ukatili wa kijinsia, lakini pia tunaweza tukaangalia katika kumsaidia, aidha ni mavazi au ni chakula. Eti mzazi anakula mara moja kwa siku? Hapana. That is not fair kabisa. Kwa hiyo kwa kuwa imekuwa ni bahati tumekutana na yeye, na imekuwa ni bahati umeweza kumuona kupitia kipindi hiki cha Wanawake Live, popote ulipo ukiguswa, jamani, tafadhali sana tunakuomba sana uweze kujitolea kumsaidia chochote. Mimi na imani kwamba akikipata kitaweza kumsogeza katika maisha yake. Kwa hiyo kutoka katika segment yetu hii hapa, na niseme tu nashukuru sana na kushukuru na kuomba uendelee kuangalia kipindi cha Wanawake Live uweze kujifunza mambo mbalimbali kutokana na experience za maisha ya watu mbalimbali popote pale, lakini especially kwa hili la Dodoma na wanawake wa Dodoma, kwa kweli tunajifunza mambo mengi sana na tunastaajabu kweli, lakini hamna namna, lazima tukuonyeshe ili tuweze kuwekeza mkazo katika swala zima la kutoa elimu kwa jamii yetu. Mwisho wa siku tunataka wanawake waweze kuwa huru, wanawake tuweze kuishi kwa usalama katika nchi yetu, katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, katika vijiji vyetu na jamii yani kwa ujumla wake. Mtazamaji wa Joyce Kiria, Wanawake Live, bila shaka umeweza kumsikia huyu mama. Kwa kweli inasikitisha sana kuona kwamba mpaka leo miaka 52 ya uhuru wa Tanzania bado kuna wanawake ambao wanapitia vitendo vya ukatili wa kurithiwa, vitendo vya ukatili wa kijinsia kurithiwa. Unaanzaje kweli kabisa mtu akuletee tu ndugu yake mumeo, akwambia kwamba huyu ndio mumeo, uendelee na mapenzi kama ilivyo zamani ulivyokuwa na mumeo? Kwa kweli vitendo hivyo nadhani ni wakati hata wanaume sasa mwanze kufikiria. Hivi kweli wewe unaweza ukaletewa tu mwanamke ambaye yani huna hisia naye, huna chochote, ili mradi tu ni ndugu yake na mkeo, ukampenda? Inawezekana? Sijui, lakini labda nyinyi wanaume, lakini kwa upande wangu mimi mwanamke na nadhani na wanawake wenzangu ni ngumu sana. Mapenzi ni tofauti. Labda useme mnafanya hivyo kwa ajili ya tendo la ngono, lakini sio kwa ajili ya mapenzi, kwa sababu unapokuwa na mume wako mmependana jamani, sio mpo pale kwa ajili ya tendo la ndoa au tendo la ngono, hapana. Kwa hiyo jambo la kusema mwanamke tu unaweza ukaanza kuishi na shemeji yako kindoa kabisa, ile kimahusiano, yani kwamba ndio amekurithi ndio mumeo ni nini, ni ngumu sana. Nadhani hakuna ukatili mwingine ambao haufai kabisa na ambao sielewi, yani mimi hainiingia akilini hata kidogo. Kwa hiyo mmeona sababu ambazo zinapelekea. Wakati mwingine pia umaskini unachangia, tena sana tu, kwa sababu unaona sasa watoto utawalishaje, na wewe unataka watoto wako, na wewe huna kazi, kwa hiyo umaskini unaweza ukapelekea. Lakini vile vile wakati mwingine wanawake kuto kujua haki zetu inachangia pia kurithiwa na mambo mengi ambayo umewaona hapo.
Wanawake, wanawake, wanawake,
Mtazamaji wa Joyce Kiria, Wanawake Live, bila shaka umeweza kuona kwa pamoja, na ninashukuru Mungu tumerudi juzi, kwa kweli yuko vizuri, anaendelea vizuri dada, na labda kwa kifupi tu uweze kumsikia yeye mwenyewe siku hizi maisha yake yanaendeleaje. Ehe, niambie habari za siku.
Nzuri.
Ya, huyu dada tuliwahi kuzungumza naye, na baada ya kuzungumza naye katika mazungumzo yetu swala zima la kujitegemea, swala zima la shughuli za kufanya au yaani biashara au kazi, namna ya kujipatia kipato ilikuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo leo tumepita tena, tunataka kujua anaendeleaje baada ya kuweza kubadilishana mawazo, namna ya kuona namna gani unaweza ukafanya kazi kama unavyojua kazi yetu ya ndoano.
Sasa tunataka kusikia baada ya kuzungumza naye mpaka sasa hivi yeye amefikia wapi. Kwanza hebu uniambie huyu binti yako ana umri gani?
Ana umri wa miezi 3.
Eh?
Miezi 3.
Miezi 3. Okay. Haya. Hongera kwa kulea.
Asante.
Unaendeleaje tangu wakati ule?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Nilivyoondoka hapo ndo kalikuwa bado aka kachanga, nikalala nacho huko ndani.
Hivi wakati ule alikuwa na umri gani?
Ulikuwa na wiki 2.
Wiki 2. Na ulimzaa akiwa na miezi mingapi?
7.
Ah, ulimzaa na miezi 7, alikuwa hajatimiza miezi 9. Okay.
Ndo hivyo nikaona maisha mwenzangu kalivyofikisha tu hiyo miezi 9 ya kuzaliwa. Kasema acha niamke maana hapa nateseka hapa ndani. Nikaamka kweli, nikakabeba, nikaenda na mwenzangu tukaenda huyo hapo.
Mwenzako yupi?
Akasema twende mwenzangu tukaangalie mboga huko mashambani. Uwe tu unakafungiliza hivyo hivyo na vinguo. Ndo nikakabeba.
Kwa hiyo unaenda na mtoto?
Ukabeba nikaenda kweli kule tukachukua mboga Malikauli. Jaruba akawa wanauza 8,000. Tukawa mwenzangu akanilipia nusu 2,000 na yeye akatoa 2,000, ndo tukapewa hayo majaruba. Nikaanza kuchukua mboga, ndo hivyo nabeba asubuhi asubuhi nakabeba, natoka nacho naenda kuuza mboga.
Unatoka nacho nini sasa?
Aka katoto. Naenda kuuza mboga. Narudi nikipata 2,000 ya kula, nashukuru hii nyingine nawarudishia wenye mboga huko shambani. Mpaka inatimia hela yao.
Okay.
Ndio hivyo nikawa naendelea tu mpaka leo na biashara yangu ya mboga.
Okay.
Ndio inanisaidia kula.
Kwa hiyo sasa hivi swala la kula haina shida.
Ndio hivyo, ndio shida tu zaidi sana, kodi ndio bado inanibana sana.
Kodi ya nyumba.
Kodi ya nyumba nadaiwa miezi 3. Sasa napata hela kidogo.
Kodi ni shilingi ngapi kwa mwezi?
12,000.
Kwa mwezi. Na hapo hujalipa miezi 3. Na katika biashara hii ya mboga unaweza ukapata faida kiasi gani?
Yaani napata faida kama ukichukua hilo jaruba la 8,000 unapata 5,000, 2,000 unakaa nayo, 3,000 unawarudishia wenyewe.
Alafu na hizo nyingine, hizo mboga zingine unawarudishia?
Mboga zinauza tu zinaisha. Unachuma jaruba hata siku 3 ndo linaisha.
Hilo la 8,000. Kwa hiyo inaweza likaisha kwa siku 3. Mboga za aina gani hizo?
Chinese, mchicha.
Zinakaa siku 3?
Unachuma yani huu uchumi humalizi lote. Unabakiza kule kule shambani. Ukishauza zile kesho tena jioni unaenda kuchuma, unalala nazo, asubuhi unadamsha kuuza.
Kwa hiyo wao wanakuuzia zikiwa ziko Shambani.
shambani.
Aisee, hongera.
Asante.
Hongera sana. Lakini wewe unaonaje maisha haya sasa na yale kabla hujaanza kujishughulisha?
Naona nafuu tena kushinda na njaa, kushinda kukaa bila kufua, sishindi sasa hivi. Sasa hivi nakula, napata hata hela ya sabuni. Nashukuru, sema tu ndo hiyo kodi ndo bado inanishinda kabisa.
Lakini ushafikiria kwamba lazima uwe unapata pesa ya kuweza kulipa kodi na kuishi na watoto wako. Si inabidi ufikirie hivyo.
Nafikiria tu ningepata hela ya mtaji wa kwangu ningenisaidia.
Lakini si kama tulivyokubaliana kwamba hela ya mtaji haiwezi kuja tu hivi hivi yenyewe. Lazima unyanyuke, utoke, uende ukahangaike kama hivyo ulivyoweza kutoka ukapata hii biashara ya mboga. Sasa unapiga akili nyingine ambayo unajua utaweza kuongezea. Kama unapata 2,000 kwa siku, ujue utafanyaje ili itoke kuwa 2,000 iwe 3,000 au 5,000, ili huko siku za mbele sasa uwe una uwezo wa kulipa na kodi. Ile mawazo ya kusema ungepata mtaji hayo achana nayo. Ukishaanza kusema ningepata mtaji utabaki unasubiria upate. Lakini ukishajua nafanya biashara hii napata 2,000. Nataka labda katika hii 2,000 niwe naweka shilingi 1,000 au shilingi 500. Lakini vile vile nataka nitoke kwenye kuuza hizi biashara za mboga, nifanye, yani huko huko unakozunguka katika kuuza mboga unavumbua biashara nyingine.
Sawa. Nashukuru.
Ndio utakavyokuwa hivyo.
Ndio.
Uweze kujikimu zaidi, kulipa kodi. Una watoto wangapi?
Hapa nilionao na watatu.
Ni watoto watatu.
Lakini wengine ndo walio kijijini wako watatu nao.
Okay.
Aisee, hongera, sisi tunakupongeza angalau umeweza kutoka ukaenda kufanya biashara, yani unafanya shughuli na vile vile unaweza sasa ukajikimu kama hivyo ukapata hata hela ya kula, kwa sababu kula kwako nako kulikuwa kwa shida.
Sawa.
Lakini sasa hivi si unakula?
Nakula.
Sasa inabidi ujue sasa sio kula tu, unahitaji pia kulipa na nini?
Kodi.
Na kodi. Hiyo ni kazi yako.
Nashukuru kwa mchanganuo wako.
Haya, basi sisi tuna imani tukipita wakati mwingine tutakuta sasa huna hata shida ya kulipa kodi.
Sawa.
Si ndio?
Kweli.
Jamani wanawake, nadhani tumemsikia vizuri sana huyu mama kwamba alizaa mtoto wake huyu hapa niliyomshika Njiti, alikuwa na miezi 7, lakini akasogea sogea, alipofikisha miezi 9 amemweka mgongoni. Mama anahangaika katika kujitafutia maisha, katika kuhakikisha kwamba anapata pesa ya kujikimu yeye na mtoto wake na mtoto wake mwingine ambaye yuko naye. Jamani, wewe mtoto wa kike, wewe mwanamke ambaye wewe umekaa hapo, kama huyu mama ameweza kunyanyuka na huyu mtoto wa miezi 9 anamweka mgongoni, anaenda kuzunguka kuuza mboga, hivi wewe ni nani? Au una sababu gani za msingi kabisa za kukufanya wewe uweze kukaa hapo na kulialia unasema kwamba huna mtaji au huna shughuli unayoifanya? Unaweza ukatupa sababu gani tukakuelewa? Kwa kweli wanawake, tujipe shughuli. Tujipe shughuli. Mimi nimechoka. Kama mtu anaweza kutoka na katoto ka miezi 9, miezi 9 akaenda kufanya shughuli zake, kamweka mgongoni, kamweka kwa pani, yani yuko na mtoto wake Bennett. Tena sisi huku wengi wetu tuna wasaidizi, tunawaachia watoto, alafu bado unasema huwezi kufanya kazi, au unajipa sababu huna mtaji, unajipa sababu huna nini. Huyu dada hana mtaji, lakini ameenda malikauli, watu wamemwamini, watu wanaangalia nia yako na ile dhamira yako. Wamemwamini, wamempa mzigo, anauza, anapata cha juu, anarudisha pesa ya watu. Jamani, tuache malalamiko, tuache ugolikipa. Huko wanawake wa siku hizi, wanawake wajanja, tumeshatoka. Kukaa tu kwenye kipa kule unasubiria udake. Kwa maisha haya ya leo tumeshaondoka huko. Sasa we kama unabakia kuwa golikipa ni wewe, lakini wanawake wa kijanja, wanawake wa kisasa hatupo huko. Tuko uwanjani na sisi tunapiga chenga, tunatafuta goli liko wapi. Huko hapo. Haya, mtazamaji wa Joyce Kiria WanawakeLive, mpaka hapo kwa upande wangu sina la ziada hapa, ila najua wewe unalo, kwa sababu umeweza kuona kipindi tangu mwanzo mpaka mwisho. Umejifunza yapi, yapi unadhani tuendelee nayo, yapi ambayo unadhani kwamba sasa ni wakati wa kuyaacha kabisa, na tutumie mbinu gani hasa swala la kurithiwa, tutumie mbinu gani ili tuweze kulifuta kabisa katika uso wa Tanzania, uso wa jamii yetu. Tunafanyaje? Ni wakati wako, na unafanya hivyo kupitia wanawakelivetv.com, na unafanya hivyo kupitia labda Joyce Kiria TZ, hiyo ni page yetu ya Facebook. Unaweza kufanya hivyo pia kupitia @Joyce Kiria kwenye Twitter, au unaweza kufanya hivyo kwenye Instagram kwenye Joyce Kiria. Kwa hiyo ukituma hayo maoni yako yatakuwa yamefika ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live. Tuambizane masuala ya urithi, wanawake kurithiwa bila ridhaa yetu, tunafanyaje ili tuweze kuachana nayo? Lakini vile vile wanawake tujishughulishe, wanawake tusikae, wanawake tusisimamiwe na waume zetu. Masuala ya mumeo ndio ana provide kila kitu, anahudumia familia kila kitu. Siku akianguka tu, kwa sababu tunajua sisi hapa wote duniani ni wapitaji, tuko safarini. Wenzetu wametangulia, sisi tunawafuata. Sio kwamba sisi ni wajanja sana, tuko hapa kwa neema ya Mungu. Sasa wewe mwenzio akitangulia na amekusimamia inakuwaje? Si ndio umevunjika miguu? Jamani, ni jambo la kusikitisha kwa kweli. Naomba sana wanawake tuache kusimamiwa na waume zetu, na ni kwa nia njema. Tena tukicontribute nyumbani tunaheshimika zaidi. Nyumba inakuwa na furaha zaidi. Wewe kila saa kulalamika tu gubu, hela hujaacha hii, hela ile, hela ile. Wewe umetafuta, unajua kuitafuta hiyo hela. Ukiachiwa hata buku unashukuru. Maana wewe umekaa nyumbani utafuti. Mwenzio afanyeje? Haya. Kwa hiyo mimi nimemaliza. Nikukumbushe tu kwamba mwenzangu, hii jeuri yote hapa sio mimi bali ni Tigo, mtandao wa gharama nafuu kabisa. Vile vile ni QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, magodoro yanayodumu, pamoja nao watengenezaji wa Family Medicated Soap pamoja na Family Dent. Kwa ujumla wake ndio wanatupa jeuri yote hii. Tunaweza kupeleka sauti zetu jamii ikasikia, tunaweza tukapeana maushauri na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nikushukuru, lakini vile vile walionipendezesha jamani, walionipa muonekano na wenyewe niwape big up sana, niwashukuruni sana. Dada Maznati Bridal Care pale.
Nakushukuru sana kwa ajili ya makeup. Wewe ni mtaalam Afrika Mashariki na Kati, kwa kweli unapamba vizuri. Mtu yoyote aliyopamba pale Maznat anakubali, anamkubali. Vile vile Beauty Point, yeyote ambaye ameenda Beauty Point hakuacha kupendeza. Kwa hiyo kama unahitaji kupendeza zaidi na zaidi, endelea kufika pale Beauty Point Mayfair, utaweza kupata ile kitu ambacho unataka. Nawashukuruni sana. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Jina langu sijalitaja siku nyingi. The super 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 superwoman. Asanteni kwa leo, tukutane wiki ijayo.
Mashujaa, tuna nguvu, tuna nguvu, tumeweza, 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 tumeweza. Mashujaa, tuna nguvu. Ha, mama, faraja amani. Wanawake faraja amani.
WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma.
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, huweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi. Na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.